Kati ya kosa kubwa ambalo kocha Mario Soares wa klabu ya Bravos do Maquis ya Angola anaelekea kulifanya ni kuamini kwamba Simba mnyama ya Tanzania inatoka kushiriki katika ligi ambayo kwa ubora inazidiwa na ligi kuu yao ya Angola ya Girabola. Yes, amekaririwa akisema hivyo wakati akielezea juu ya matumaini yake kwamba wachezaji wake, kikosi chake katika timu ya Bravos do Maquis kiko imara kupambana kuhakikisha kinafanya vizuri katika mechi zake za hatua ya makundi kombe la shirikisho barani Afrika. Ikumbukwe timu hii ya Bravos do Maquis ya mwalimu Mario Soares ipo katika kundi A pamoja na Wekundu wa Msimbazi Simba mnyama kutoka Tanzania, lakini pia kuna CS Constantine ya Algeria, halafu kuna CS Club Sportif ya Club Sportif Sfaxien hii ni ya kule Tunisia, halafu wapo wao Bravos do Maquis ya kutoka kule nchini Angola. Sasa kiukweli ni kwamba mwalimu Mario Soares amedhihirisha kwamba si mfuatiliaji mzuri, hana taarifa za kutosha au alikuwa akipotosha waandishi wa habari waliokuwa wakizungumza naye, kwa sababu ukweli ni kwamba hapa tunapozungumza katika kundi hili la A, vinara kwa ubora ni Simba, na ndio maana Simba walikuwa katika poti 1. Lakini sio hilo tu, Simba wanatoka katika ligi miongoni mwa ligi 10 bora barani Afrika, ligi ambayo iko juu ya ligi ya Girabola, ligi ya kule Angola. Kwa sababu gani? Ni kweli katika timu hizi ambazo inatoka katika ligi ya juu kuliko yote ni hapa CS Constantine ambayo inatoka katika ligi namba 3 kwa ubora barani Afrika, ligi kuu ya Algeria. Halafu CS Sfaxien yenyewe inatoka katika ligi bora namba 5 barani Afrika ya Tunisia. Halafu Simba inatoka katika ligi namba 6 kwa ubora barani Afrika ambayo ni ligi kuu ya Tanzania bara, NBC Premier League. Wakati wao Bravos wanatoka katika ligi kuu ya Girabola ya kule Angola ambayo ni ya 8 kwa ubora barani Afrika, kwa sababu ligi kuu ya Angola Girabola kwa msimu huu tunazungumza msimu 24-25 yenyewe ina pointi 46, wakati Simba ligi kuu ya Tanzania bara ina pointi 60. Kwa hiyo kuna tofauti kubwa sana kati ya ligi kuu ya Tanzania bara na ligi kuu ya Angola. Lakini wakati CAF ikipanga ratiba zake kwa ajili ya michuano ya msimu huu ya klabu ya CAF, inatumia misimu mitano iliyopita kuanzia 2023-24 mpaka 2019-2020, ambapo ligi kuu ya Tanzania bara ni ya 6, yes, ikiwa na points 71, points 71 zilizoletwa na Simba pointi 39, Yanga pointi 31, lakini pia pointi 1 ya Namungo, ndio maana pointi 71. Wakati Angola katika mtiririko huu uliowezesha kupangwa ratiba za michuano ya msimu huu, Angola Girabola ina pointi 51.5. Yes, kwa hiyo unaona pana umbali mkubwa mno kati ya ligi kuu Tanzania bara na ligi kuu ya Angola. Katikati yao kuna ligi kuu ya Congo DR, nasema Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ambayo yenyewe ndio ligi namba 7 kwa ubora kabla ya kukutwa ligi kuu ya Angola. Sasa baada ya utangulizi huu ni kwamba si vibaya kuiangalia hii Bravos ambayo inakwenda kukutana na Simba kama zilivyo CS Sfaxien, kama ilivyo CS Constantine katika kundi lao la A kuwania nafasi mbili za kufuzu kwa robo finali kombe la shirikisho barani Afrika. Ni kwamba hawa Bravos do Maquis ukiangalia vizuri ni kwamba kwenye makaratasi inaonekana kana kwamba ni timu ambayo haina ubavu hata kidogo kuichallenge Simba, isipokuwa tu inabaki pale pale kwamba mpira wa miguu lazima upewe heshima yake. Ndani ya uwanja dakika 90 ndizo zitakazoamua katika mechi zote mbili, jijini Dar es Salaam na kule nchini Angola. Lakini kiukweli ni kwamba Simba wako juu zaidi ya Bravos do Maquis. Kwa haraka haraka, hebu tuangalie kwanza safari zao zimefikaje hapa zilipo mpaka kuingia hatua ya makundi. Kwenye safari zao hawa Bravos walicheza mechi 4, kwa maana wao walianzia raundi ya awali. Simba inafahamika ni miongoni mwa klabu 12 zilizoanzia raundi inayofuata kwa ajili ya kwenda hatua ya makundi kombe la shirikisho. Mwanzo kabisa walicheza na Coastal Union, na Coastal Union wao wakapata ushindi wa jumla Bravos wa mabao 3-0 baada ya kuifunga Coastal Union kule nchini Angola 3-0. Halafu kwenye uwanja wa Chamazi Complex Mechi iliisha kwa suluhu. Kwa ujumla wakashinda 3-0, na inakumbukwa ushindi huo ulichangiwa kwa kiasi fulani na kikosi cha Coastal Union chenyewe kujichanganya katika mechi yake kule Angola, kwa sababu golikipa Chuma, maelewano yake na ukuta mpya uliokuwa na kina Mukrim Isa, kina Nguti, kwa kiasi fulani ulichangia Bravos kupata ushindi ule wa mabao matatu. Mabao yalikuwa mepesi sana. Chamazi ikawa bila bila. Lakini baada ya hapo wakaenda kucheza mechi mbili nyingine dhidi ya Saint Eloi Lupopo ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hapa ikashinda matokeo ya jumla ya 3-1. Ni kwa sababu gani? Ilishinda 1-0 kule kwa Angola, bao la dakika 90 plus, halafu kule Kongo ikashinda 2-1, jumla 3-1. Ndio maana ikaingia katika makundi. Lakini Simba mnyama, Simba ikiwa ni miongoni mwa timu 12 za viwango vya juu barani Afrika kwenye kombe la shirikisho, ilianzia hatua raundi inayofuata ili kufuzu kwa hatua ya makundi. Ikacheza dhidi ya Al Ahli Tripoli ya kule nchini Libya, bila bila kule Libya. Kwa Mkapa Simba ikashinda 3-1, wote tunakumbuka. Kwa Simba ilipata ushindi wa jumla wa mabao 3-1 dhidi ya Al Ahli Tripoli ya kina Agustinho Mabululu, raia wa Angola. Kwa hiyo ndio wameingia hapa. Lakini ukiangalia sasa performance kwenye ligi zao msimu uliopita mpaka zikapata tiketi hii, utagundua Simba katika ligi kuu Tanzania bara, ligi namba 6 kwa ubora barani Afrika, ilimaliza nafasi ya 3 ikiwa na pointi 69 kati ya 90, kwa sababu ligi kuu Tanzania bara ina mechi 30 30, timu zipo 16. Kwa hiyo ukizidisha kwa 100, performance ya Simba katika msimu uliopita ligi kuu Tanzania bara ilikuwa ni around asilimia 77, ikifunga mabao 59, ikiruhusu mabao 25. Lakini wao Bravos katika ligi kuu ya Angola ambayo ni Girabola, ligi namba 8 tumeshasema kwa ubora, wao walimaliza katika nafasi ya 8. Yes, nafasi ya 8. Hawakuwa ya kwanza wala ya pili wala ya tatu wala ya 4, walimaliza nafasi ya 8. Kwao kuna timu 15 msimu uliopita ilikuwa 23 24. Timu 15 maana yake ligi ilikuwa na mechi 28. Kwenye mechi 28 nini walifanya? Walishinda mechi 11 win, wakatoa draw mechi 4, wakafungwa mechi 13 loss. Kwa ujumla wakapata point 37. Kumbuka mechi ni 28, inatakiwa pointi zote maximum points ni 84. Kwa walipata point 37 kati ya 84. Ukiziweka katika ufanisi, maana yake hapa ni around performance ya asilimia 44, kwa sababu unachukua tu 37 chini 84 zidisha kwa 100 unapata hii kiwango cha ufanisi cha asilimia 44. Hasa wa asilimia 44 katika ligi ambayo ni dhaifu kulinganisha na ligi kuu ya Tanzania bara, wanakumbana na Simba mnyama mwenye performance ya asilimia 77. Kwa kwenye makaratasi performance tu kwenye ligi zao unaona kana kwamba wao wako chini. Vipi kuhusu mabao? Mabao Simba tumeshaonyesha pale. Walifunga mabao 59 wakaruhusu 25. Kwa lugha nyingine, Simba msimu uliopita ilikuwa inafunga bao moja, tunasema MPG, minutes per goals MPG Simba, kwa sababu mechi ni 30 dakika 2700 ukigawanya kwa mabao 59 waliofunga Simba, utagundua walikuwa wanafunga bao kila baada dakika 45 na sekunde 46, wanafunga bao kwa wastani kwa mabao yale ya 59 msimu uliopita. Kuruhusu Simba sababu iliruhusu mabao 25, maana utachukua tena 2700 dakika zote za mechi 30, 90 mara 30 gawanya kwa mabao walioruhusu ambayo ni 25. Utagundua Simba ilikuwa inaruhusu bao kila baada ya dakika 108. Lakini hii miamba hii Bravos wao katika ligi kuu ya Angola walifunga mabao, maana pointi tumeshaona walipata pointi 37, performance ya chini ya asilimia 44. Walifunga mabao 29 wakaruhusu mabao 28. Huu ndio ufanisi wao katika kupachika mabao. Maana yake ni nini sasa? Unagundua mechi walizocheza ni 28. Sasa ukiziweka katika dakika 28 mara 90 unapata dakika 2520 katika mechi 28 kwa dakika 90 90. Sasa ukigawanya kwa 29 ndio unapata hapo uwezo wao mabao ya kufunga ambao ni MPG, tunasema minutes per goals. MPG itakuwa ni dakika 86 na sekunde 53. Ndio walikuwa wanafunga mabao kwa wastani kila bao moja baada ya dakika hizi, kwa sababu ya kufunga mabao 29. Ya kuruhusu Tachukua tena 2520 dakika zote zitokanazo na mechi 28, 28 mara 90, na kukumbusha mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, ndio maana tunapata dakika hizi. Ukigawanya na mabao walioruhusu 28, utagundua hapa walikuwa wanaruhusu bao kila baada ya dakika 90. Kwa lugha nyingine, wastani wa kila mechi moja wanaruhusu bao. Ni uwiano dhaifu wa ufungaji na kuruhusu. Goal difference ilikuwa moja, maana 29 toa 28. Hao ndio wanaenda kukutana na Simba wakiwa wamemaliza nafasi ya 8 katika ligi kuu ya Angola. Msimu huu vipi? Msimu huu unaoendelea, hawa Bravos bado wanaonekana gonjwa liko lile lile. Hawako vizuri kihivyo katika ligi kuu ya Angola, hawatishi kihivyo kwenye makaratasi. Labda tunabaki tu kusema tuheshimu mpira wa miguu, dakika 90 zitakapochezwa katika mechi zao za nyumbani na ugenini tutajua mshindi, lakini kwenye makaratasi haonekani kuwa wana ubavu wa kuisimamisha Simba katika mechi yoyote kati ya mbili. Kwa sababu gani? Kwenye ligi kuu ya Angola msimu huu kuna timu 16 msimu tofauti na msimu uliopita ambapo kulikuwa na timu 15. Timu 16 mpaka sasa Bravos wameshacheza mechi 4. Mechi 4. Kwenye mechi 4 walizocheza wameshinda mechi moja, wametoa sare mechi 2, wamefungwa mechi moja. Yes, kwa lugha nyingine hapa wana pointi 3 jumlisha sare 2, lakini wana 0 hapa kwa kufungwa. Kwa hiyo wana pointi 5. Pointi 5 katika mechi 4 maana yake ni 5 ya 12, kwa sababu mechi 4 maximum points ni 12, 3 mara 4 12. Ukizidisha kwa 100 upata kiwango cha ufanisi, utagundua kiwango chao cha ufanisi ni around 42%. Na hivi sasa kwa performance yao hii, wakiwa kwenye mabao wamefunga mabao 3, wameruhusu 3. Manake goal difference ni 0. Wanashika nafasi ya 11 katika ligi kuu ya Angola hapa tunapozungumza. Hawa Bravos do Maquis ya Angola wanakumbana na Simba mnyama. Simba hivi sasa katika ligi kuu Tanzania bara ameshacheza mechi 5, tunajua vizuri. Katika mechi 5 Simba wameshinda mechi 4, wametoa sare mechi 1. Lakini matokeo yake ni nini? Wana pointi hapa 12 jumlisha 1, wana pointi 13 kati ya pointi 15. Weka kwenye kiwango cha ufanisi utagundua ni around 87%, kwa sababu wamevuna pointi 13 kati ya 15 ambazo ni maximum points zitokanazo na mechi 5 walizocheza. Sasa performance ya 87% inakwenda kupambana na performance ya 42% ya Bravos do Maquis. Unaweza ukaona ni kwa namna gani Simba wako vizuri zaidi, wana nafasi kubwa ya kufanya vizuri katika mechi zao zote mbili dhidi ya Bravos do Maquis. Na kwa taarifa ni kwamba katika mabao Simba imefunga mabao 12 mpaka sasa, imeruhusu mabao 2 katika mechi hizi 5. Maana yake ina goal difference 10 GD. Kwa hiyo kuruhusu kwake mabao, kupachika kwake mabao, Simba iko vizuri zaidi katika ufungaji mabao kuliko Bravos. Simba iko vizuri zaidi katika kuzuia kuliko Bravos. Na ikumbukwe ni ligi tofauti, lakini ligi zenyewe, ligi kuu Tanzania bara ndio iko juu kwa ubora kulinganisha na ligi kuu ya Angola ya Girabola. Lakini hawa Bravos kuingia msimu huu wamejaribu kufanya mabadiliko kadhaa kwenye kikosi chao. Yes, wamesajili wachezaji wapya 7 kujiongezea nguvu, pengine kwa ajili ya kufanya vizuri kwenye ligi kuu ya Angola, lakini pia kufanya vizuri katika mechi za kombe la shirikisho ambazo hatimaye wamefuzu kwa hatua ya makundi, wakiwa wao katika nafasi za ubora za CAF kwenye viwango vya ubora kwa klabu. Kabla ya msimu huu hawakuwa hata katika orodha ya viwango vya ubora, kwa sababu ili uingie katika viwango vya ubora lazima uingie hatua ya makundi, kombe la shirikisho ama ligi ya mabingwa. Kabla ya msimu huu hawakuwahi kuingia kwenye hatua hizo, kwa hiyo wao hawakuwamo katika orodha ya viwango vya ubora, wakati Simba mnyama wakiwa wa 7 kwa ubora wakati viwango vikipangwa kwa ajili ya ratiba za msimu huu, ikiwa ya 7 Simba point 39, Bravos ya 0 haiko katika orodha ya viwango vya ubora. Lakini hivi sasa baada ya kuingia makundi manake na pointi 2.5. Simba baada ya kuingia kwenye hatua makundi kombe la shirikisho kwa viwango vya msimu 24-25 ambavyo hutumika kwa msimu ujao 25-26, Simba hivi sasa wana pointi 30.5. Kwa hiyo unaona Simba ana pointi 30.5, wakati Bravos wana pointi 2.5. Bado ni tofauti kubwa baina ya Simba na hawa Bravos kwenye makaratasi. Nilikuwa nazungumzia wale wachezaji iliowasajili 7. Baadhi yao ni mmoja wao ni huyu anaitwa Paciencia Jo. Huyu Paciencia Jo ni striker wanamtegemea na ndiye ambaye katika ligi kuu tunaposema wamefunga mabao matatu, ameruhusu mabao matatu, bao moja wapo amefunga yeye Paciencia Jo. Lakini mfungaji mwingine anayemtegemea ni yule ambaye alikuwa naye tangu msimu uliopita, ni Francisco Motoko. Lakini Paciencia Jo ukimfuatilia ndipo utaona kwamba Bravos do Maquis kweli wanao uwezo wa kuchuana na Simba kweli kweli, ama matokeo yote akipata yawe ya sare au kushinda itakuwa ni gumzo kubwa kwao, kwa sababu iko hivi, huyu striker wanayemtegemea huyu Paciencia Jo wamemsajili kutoka katika ligi kuu ya Afrika Kusini PSL. Alitoka katika klabu ya Cape Town City. Yeye katika ligi kuu ya Afrika Kusini msimu uliopita akiwa na klabu ya Cape Town ambayo hayupo nayo tena baada ya kumalizana naye, kuachana naye kwa namna unajua wao, na akenda Bravos. Huyu mshambuliaji huyu ambaye ni raia wa Angola amecheza mechi 21, wastani wa dakika 30 katika kila mechi. Yes, 30 minutes katika kila mechi. Kwa lugha nyingine hapa amecheza dakika 630 kwenye mechi hizi 21 alizocheza akiwa na klabu yake ya Cape Town. Huyu mwamba Paciencia Joe alifunga mabao mawili, hana assist. Kwa mechi zote 21 kafunga mabao mawili tu, kachangia mabao mawili. Total goals contributions, mchango wake wa mabao kwa mabao aliyofunga na assist ni mawili tu kwa msimu mzima kwa mechi 21. Hasa ndio wanamtegemea sasa kwa Bravos do Maquis. Wakati Simba atakapokutana nayo, Simba ina mashine haswa ndani ya kikosi chake. Unazungumzia Leonel Ateba Mbida, mchezaji ambaye ni miongoni mwa wachezaji wachache wanaocheza soka lao barani Afrika kujumuishwa katika kikosi cha timu ya taifa ya Cameroon cha mwisho kilichoshiriki fainali za AFCON kule nchini Ivory Coast. Unaweza ukaona Leonel Ateba Mbida ambaye Simba wamemtoa hivi karibuni kutoka kule Algeria katika klabu ya USM Alger. Lakini Simba wana Steven Desse Mukwala, mchezaji wa kimataifa kutoka Uganda ambaye Simba amemsajili kutoka katika klabu ya Asante Kotoko ya Ghana. Alikuwa kule Ghana msimu uliopita akiwa ni mfungaji bora namba 2 katika ligi kuu ya Ghana. Wanaye Simba. Lakini Simba kuna MVP. Huyu Jasha Ahua MVP katika ligi kuu ya Ivory Coast. Wanaye Simba. Lakini kuna Augustine Okejepha MVP, mchezaji bora katika ligi kuu ya Nigeria msimu tu uliomalizika. Wanaye Simba. Simba wana golikipa wa timu ya taifa ya Guinea Musa Kamara, mzuri sana kucheza mpira kwa miguu kama beki wakati timu inapocheza, inapobidi anatoka na kufanya majukumu kama mlinzi wakati. Wanaye Simba. Lakini Simba kuna Edwin Charles Balua. Simba kuna Deborah Fernandez Mavambo. Simba kuna Joshua Budo Mutale. Simba kuna Fabrice Luamba Ngoma, Shomari Kapombe, Mohamed Hussein Tshabalala. Uwezekano wa Bravos do Maquis ya mwalimu Mario Soares kwa kiwango tulichokiona katika ligi kuu ya Angola, ushiriki wao, nafasi waliokuwa nayo na nafasi waliopo nayo sasa kwenye kufunga, kwenye kuzuia, haonekani kuwa wazuri sana. Ndio maana msimu uliopita walimaliza ligi mabao 29 wamefunga, wameruhusu 28. Ni dhahiri kwamba wana mlima mrefu kwa Simba. Simba ni wao tu kukosa ushindi mnono dhidi ya Bravos do Maquis, kwa sababu upo uwezekano Simba mnyama wazoefu kwenye michuano hii ya klabu ya CAF tangu msimu 2020-21 Simba haijawahi kumisi robo fainali ya michuano ya CAF. Nakumbuka vizuri 2020-21 walifika robo fainali ligi ya mabingwa barani Afrika, wakatolewa 4-3 na Kaizer Chiefs ya Afrika Kusini. 21-22 walifika robo fainali kombe la shirikisho, wakatolewa robo fainali kwa matuta na Orlando Pirates katika kombe la shirikisho. Baada ya kushinda 1-0 kwa Dar es Salaam, wakafungwa 1-0 kule Afrika Kusini, matokeo ya jumla sare 1-1, penalti zikaondoa. Msimu wa 22-23 Simba walifika tena robo fainali ligi ya mabingwa barani Afrika. Walitolewa kwa penalti na Wydad Casablanca. Ilishinda 1-0 kwa Mkapa, ikafungwa kwenye uwanja wa Mohamed wa 5 1-0, matokeo ya jumla 1-1, ikatolewa kwa penalti. Lakini msimu tu uliopita 23-24 Simba walifika robo fainali, wakatolewa kwa ushindi wa jumla mabao 3-0 na Al Ahly, wakifungwa 1-0 kwa Mkapa, wakifungwa 2-0 kwenye uwanja wa kimataifa wa Cairo kule nchini Misri na Al Ahly ambao wakaja kuwa mabingwa wa michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Sasa wanakutana Bravos. Kweli Bravos do Maquis Kilobaki tu tuseme mpira unadunda, mpira lazima uheshimiwe, dakika 90 ndo zitaamua, lakini kwenye makaratasi inaonekana itakuwa ajabu Simba kufungwa katika mechi zake mbili za nyumbani na ugenini dhidi ya Bravos do Maquis, lakini itakuwa kitu kinachotarajiwa kwa Simba kuvuna pointi zote tatu katika kila mechi, tena kwa ushindi mnono utokanao na safu yake kali ya ushambuliaji ambayo imeongezewa nguvu hivi karibuni na ujio wa Elie Mpanzu Kibisawala, mchezaji wa kimataifa kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Je, itakuwa vipi? Ni swala la kusubiri, lakini ni dhahiri Simba wanayo fursa ya kumuonyesha kocha Mario Soares kwamba Simba haitoki katika ligi dhaifu kulinganisha na Angola kama alivyokaririwa akisema, bali Simba mnyama atoka katika ligi bora zaidi inayotambuliwa na CAF kwamba iko juu kuliko ligi kuu ya Girabola ya kule nchini Angola, na hilo watalithibitisha uwanjani. Lakini pia watalipizia kisasi Coastal Union ya Tanga iliyotolewa na hawa Bravos do Maquis kwa jumla ya mabao 3-0 kama nilivyotoka kueleza. Ewe mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, endelea kuunga mkono channel hii kwa kuhakikisha kwamba una subscribe, una comment, una share na kulike. Ni mimi mwasilishaji wako Ramadhani Mbwaduke almaarufu kama Mzee wa Data. Shukran jazilan. Bye bye.